Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi kama ifuatavyo. Amemteua Bwana John Ulanga kuwa balozi. Bwana Ulanga ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya sekta binafsi Tanzania. Pia amevunja bodi ya wakala wa nishati vijijini na amemteua Balozi Meja Jenerali mstaafu Jacob Gideon Kingu kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya wakala wa nishati vijijini. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia amemteua Bwana Maharage Chande kuwa postmaster shirika la Posta Tanzania. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Chande aliteuliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa shirika la mawasiliano Tanzania. Bwana Chande anachukua nafasi ya Daniel Mbondo ambaye atapangiwa kazi nyingine. Aidha, Mhandisi Peter Ulanga anaendelea kuwa mkurugenzi mkuu wa shirika la mawasiliano Tanzania. Uteuzi huu unaanza mara moja na balozi mteule Bwana Ulanga ataapishwa tarehe 26 Septemba 2023 Ikulu jijini Dar es Salaam. Langu jina ni Zena Selemani. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Facebook na YouTube kama Global TV na Twitter ni Global Habari.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global, weka kiasi ambacho ni shilingi 1000, weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.